Nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Hey, Yesu, ewe Bwana. Oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Ewe Yesu, wewe naabudiwa. Oh, nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Hakuna kama wewe. Oh. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni kicheko na tabasamu langu Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni kicheko na tabasamu langu Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe umetulinda kwa hayo yote, umetuepusha na yote yasiyofaa Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Umewalinda na watoto wetu, umetulinda na kazini mwetu Bwana Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. O Bwana wa mabwana, o Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
O nani kama wewe, o nani kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
o nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yesu, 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 unastahili kuabudiwa Bwana. Yesu, kama si wewe Baba, nani angeweza tuokoa kutokana na haya yote Bwana? Nguvu zako peke yako tu Bwana Yesu. Ewe Yesu, we ili kuabudiwa. Wewe ni ulinzi wa familia yetu, wewe ni ulinzi wa biashara yangu Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Umetulinda na njiani kote Bwana, umekuwa mwelekezi wa maisha yetu Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. O Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
ewe Yesu, o nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba, o hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe unastahili kuabudiwa, unastahili,
we Baba Yesu, o nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Yesu we, oh, Umetulinda Bwana, umetulinda Yesu.
Unastahili kuabudiwa,
O nani kama wewe? O nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili.
Yesu, damu yako tamani Bwana ndio imetuokoa sisi, imetulinda na mengi. Ni wewe uwezaye, hakuna mwingine. Ndio maana unastahili kuabudiwa. Wewe tabasamu letu, wewe ni mwenye uwezo peke yake, hakuna Mungu mwingine. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Umetuokoa Bwana, umetulinda na mengi yasiyofaa Yesu, unastahili kuabudiwa Bwana. Oh Bwana wa mabwana, oh Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Bwana wa mabwana, oh Bwana wa mabwana,
Unastahili
O nani kama wewe? O nani kama wewe?
Unastahili
Yesu,
unastahili
ewe Yesu, o nani kama wewe? O nani kama wewe?
Unastahili
Ewe Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili.
O nani kama wewe? O nani kama wewe? Oh, Yesu, Yesu, Yesu. Jina lako litukuzwe, lina nguvu Bwana, maana unastahili kuabudiwa wewe peke yako Bwana. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Ndio umetulinda, umetuleta tena chini mbele za mtumishi wako kwa ajili ya neno ambalo liko tayari Bwana. Maana wewe una nguvu Bwana, wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni kicheko chetu, wewe ni tabasamu la maisha yetu Yesu. Jina lako litukuzwe. Ewe Bwana, ewe Yesu, wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni kicheko na tabasamu langu Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe umetulinda Bwana, tunarejesha shukurani kwako Bwana Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Umetuponya Bwana, umetulinda Baba, umetuhifadhi hai. Unastahili kuabudiwa, unastahili oh Bwana wa mabwana, oh Bwana wa mabwana, Yesu,
Unastahili unastahili kuabudiwa,
oh Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe,
unastahili unastahili
Lakini wakugharamia, wanatumia hela nyingi kupata uzima huo. Wewe unaona kulala na kuamka tu, huamki mwenyewe bali unaamshwa na Mungu ambaye anakupenda, na yeye ndiye amekulinda akakuleta tena hapa. Wengine wako mbioni kutafuta uzima kwa gharama sana, lakini Mungu awanzilishi yeye anakupa kulala na kuamka. Mwambie asante. Asante Bwana Yesu. Asante kwa huruma zako Bwana. Asante kutuleta upya Baba. Asante, una malengo na maisha yetu. Kuna mahali unataka tuzidi kutakasika. Kuna mahali unataka tuzidi kusikiliza na kusonga mbele kiimani, tuweze kupata imani. Ndio maana umetulinda kutuleta tena. Wengi wametamani lakini hawakuwezeshwa, lakini mimi na wewe tumekuja tumwambie Bwana asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa nafasi nzuri Baba. Asante kwa amani Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa ulinzi. Hata kile kitu hujakiona kwako utakiona. Siku za Bwana Yesu yeye anapanga mwenyewe. Anajua siku gani ya kukupa hiki, anajua ni wakati gani wa kukufanyia hili. Wewe fuata tu. Wewe zidi kufuata neno lake. Zidi kukaa katika neno lake, usikate tamaa. Zidi kudumu katika neno lake, usikate tamaa. Usiangalie huku na huku. Angalia yule alipata, nani alipa. Ujue ni Mungu huyo huyo, naye atafanya kwako. Asante Mungu wa mwanzilishi. Narejesha shukrani sana kwako Baba, maana hakuna Mungu kama wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa Bwana. Asante kwa neno lako. Asante kwa uzima unaotupatia Baba. Asante hata kwa afya unaotupatia. Afya ya bure, hatugharamii chochote. Mungu wa mwanzilishi, unatulinda tunatembea njiani. Unatulinda Bwana tunapoenda shughuli zetu. Unalinda Bwana watoto wanapokwenda shule. Unawalinda huko wanakosoma. Unalinda Bwana Yesu, unatufunika Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante hata kwa mtumishi wako Bwana, unayempa neno kila wakati Baba, kwa ajili ya uzima wetu Bwana. Naamini hata siku ya leo umeliandaa neno tayari kwa ajili ya mioyo yetu Baba, kwa kinywa cha mtumishi wako ambaye hachoki kunena kila wakati. Maana Bwana ndio kazi uliyompa ya kutukumbusha kila wakati. Maana shetani yuko mbioni naye kupigana na roho na roho za watu wa Mungu Bwana. Naamini Bwana Yesu utazidi kutushindia, utazidi kutushindia kwa utukufu wa jina lako. Jina lako litukuzwe Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana unastahili kuabudiwa. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Unastahili. Bwana, stahili kuabudiwa Bwana. Unastahili, unastahili kuabudiwa. Unastahili. Unastahili kuabudiwa Yesu. Unastahili. Baba, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili
wa mabwana,
unastahili
ewe Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
oh Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili,
kuabudiwa, unastahili.
Pigie Bwana Yesu makofi unapokwenda kumtukuza Mungu wa mwanzilishi.
Yes.
Umetenda mema ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Umetenda mema ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Umetenda mema ewe Yesu, ndio maana mimi
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Hakika Mungu wetu, Mungu wa mama mwanzilishi, ni Mungu wa upendo mwingi. Wanakwaya, Mungu awabariki sana.
Amen.
Hakika sifa zinampendeza Mungu, na tulivyoanza kama wanakwaya walivyoanza, tutazidi kumtukuza huyu Mungu wetu, Mungu wa mama mwanzilishi, kwa pendo lake kuu. Ametuwezesha kufika mbele za uso wake, ni kwa neema yake. Haleluya.
Haleluya.
Anipenda ni kweli, Mungu anena hili. Ni pendo la Mungu tu kuona siku ya leo mpendwa, si kwamba tuna haki mbele zake. Tukasimame wapendwa, tukaweza kumtukuza Mungu wetu aliye juu. Imba kwa moyo wako, imba kwa nguvu zako na kwa roho yako yote. Oh, anipenda ni kweli,
Mungu anena hili,
sisi wake watoto,
kutulinda sisi tu.
Anipenda ni kweli,
Mungu anena hili,
sisi wake watoto,
kutulinda sisi
Wapendwa, tunapendwa na Mungu wa mama mwanzilishi. Haleluya!
Hallelujah.
Makofi kwake Mungu wa mama mwanzilishi kwa pendo lake. Hatuna budi kumchezea, maana ni mengi ametutendea wapendwa, tukitarajia neno la faraja mioyoni mwetu. Haleluya!
Hallelujah.
Wana wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki milele hata milele. Haleluya!
Hallelujah.
Wana wa Mungu wamepata.
Watamiliki wa milele, milele hata milele.
Wana wa Mungu wamepata.
Watamiliki wa milele, milele hata milele.
Watu wa Mungu wamepata.
Watamiliki wa milele, milele hata milele.
Watu wa Mungu wamepata.
Watamiliki wa milele, milele hata milele.
Makofi, makofi, makofi kwa Mungu wetu. Wataimba milele.
Hata milele.
Tena wataimba milele.
Hata milele.
Tena watacheza milele.
Hata milele.
Watacheza milele.
Hata milele.
Watafurahi milele.
Hata milele.
Watatukuza milele.
Hata milele.
Watamwimbia milele.
Hata milele.
Watamwimbia milele.
Hata milele.
Watafurahi milele.
Hata milele.
Watachezea milele.
Hata milele.
Na Mungu wao milele.
Hata milele.
Na Yesu wao milele.
Hata milele.
Wataimba milele.
Hata milele.
Wataimba milele.
Hata milele.
Watafurahi milele.
Hata milele.
Watafurahi milele.
Hata milele.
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 Wataimba milele.
Hata milele.
Wataimba milele.
Hata milele.
Watacheza milele.
Hata milele.
Watacheza milele.
Hata milele.
Na Mungu wao milele.
Hata milele.
Na Yesu wao milele.
Hata milele.
Na malaika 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 milele.
Hata milele.
Tukuza Bwana milele.
Hata milele.
Tukuza Bwana milele.
Hata milele.
Tukuza Bwana milele.
Hata milele.
Wataimba milele.
Hata milele.
Wataimba milele.
Hata milele.
Wataimba milele.
Hata milele.
Watatukuza milele.
Hata milele.
Watafurahi milele.
Hata milele.
Tuinue mikono yetu juu tumshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa pendo lake kuu. Ametupenda, ametujali kwa wema wake na fadhili zake. Hakika anastahili sifa. Asante Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi, asante kwa pendo lako, asante kwa rehema zako, asante kwa neema yako. Oh Yesu, asante, asante Baba, asante Yesu, asante Mfalme, asante na kutukuza, asante na kuinua, asante, kuna kama asante, asante. Mungu wetu, Mungu wa mama mwanzilishi, atubariki sote wapendwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
My beloved brethren, it's a Wednesday, a day of teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaitwa siku ya mafundisho.
It's called a day of teachings.
Mafundisho ni kitu cha muhimu sana.
Teachings, it's a very important thing.
Unakuja kufundishwa na kukumbushwa
We come to be taught and be reminded
Vile mtumishi wa Mungu anasema, tunapokuja hapa tunakuja kukumbushana.
The way the servant of God says, when we come here, we come to remind ourselves.
Hata kama kuna maneno uliyasahau,
Even though there are issues that you've forgotten, but God of our founder, in the servant,
lakini Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake anapewa kukumbusha
is given to remind us.
kila mtu njia zake, kila mtu nia zake.
Everyone his ways, all your mind.
Ulifanya maneno mengi.
You did a lot of things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu siku za ujana.
Since your youthful days.
Siku moja nilikuwa natembea njiani, kakuta watoto wadogo watatu.
One day I was walking on the way, and I found three children on the way.
Mmoja akapiga kofi mwenzake.
One slapped the other.
Mimi sijaokoka.
I wasn't even saved.
Katoto kamoja kakasema, unaenda dambisho muue.
One child said, "You are doing a very great sin."
Na ni watoto wadogo wenyewe.
And they're very young children.
Hata nikasimama.
And I stood.
Mimi si muongofu.
I'm not even a Christian.
Lakini huyu mtoto amejuaje kwamba hii ni dhambi kupiga mwenzake?
But how come this child has known that this is a sin, slapping the other?
Unaenda dambisho umuue.
You're doing a very great sin.
Walikuwa watatu wa watoto hao.
There were three of them.
Kamoja akapiga mwenzake, na huyu mwenzake akamwonyesha hivyo havifai.
And one slapped the other. And the other one showed him it's not supposed to be so.
Mungu hataki watu wapigane.
God doesn't want people to fight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hataki watu wapigane.
God doesn't like when people fight.
Kama wewe unapenda Mungu, chukia yale ambayo Mungu hayataki.
If you love God, hate what God doesn't like.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama wewe unapenda Mungu, basi chukia yale ambayo Mungu hayataki.
If you love God, then dislike whatever God doesn't want.
Wewe nao uyachukie, uyaone ni mabaya, uyaone hayafai.
Then you also hate it. And you know that it's evil. And see it's not beneficial.
Ndiko kunaitwa kupenda Mungu.
Then that's called loving God.
Lakini unapenda Mungu, unasema unapenda Mungu, na yale maovu unayafurahia.
But you say you love God, and the evil, you're so happy and rejoicing in them.
Sasa unadanganya, unaidanganya nafsi yako.
Then you're lying. You're lying your own soul.
Mtu yeyote apendaye Mungu anatakiwa kuchukia mabaya yale Mungu hayataki, ayachukie hayo.
Everyone who loves God, they ought to hate evil, what God doesn't want, to dislike it.
Kule ndio kupenda Mungu.
Then that's loving God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale Mungu asiyoyataka yale yachukie hayo hayo.
Whatever God doesn't want, then hate the same things.
Ndiko kule kunaitwa kupenda Mungu.
Then that's called loving God.
Unayachukia, huna haja nayo.
You hate them. You don't like them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huko ndio kupenda Mungu.
Now that's loving God.
Lakini wewe unasema unapenda Mungu na kila kibaya unakufurahia, kila kisicho hakifai unakifurahia.
But you say you love God, and you're so happy in the evilness. Whatever is not good, you rejoice in it.
Sasa hivi unadanganya nafsi yako.
Then you're lying to your own soul.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unadanganya nafsi yako, kwa sababu kama unapenda Mungu, sasa chukia yale ambayo Mungu hayataki.
You're lying to your own soul. Because if you love God, then you should hate whatever God dislikes.
Wewe nao yakatae, wewe nao yachukie.
Then you also reject them. You also hate them.
Kule ndio kupenda Mungu.
Now that's loving God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu atakupenda kwa sababu uko upande wake.
And God will love you back because you are on his side.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko upande wake, naye atakupenda naye, maana unazishika amri zake.
You are on his side. And he'll also love you because you are upholding his commands.
Yesu naye alisema, yeye anipendaye, kila anipendaye atashika amri zangu.
Jesus said, whoever loves me will uphold my commandments.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari hapa,
The servant of God is ready.
amekuja
He has come.
na hakuja kitupu, amekuja na neno ambalo Mungu amempa.
And he has not come empty-handed. He's come with a word that God has given him.
Enda ukaambie watu wangu namna hii, wafundishe watu wangu namna hii, wahubiri watu wangu namna hii, waonye namna hii.
You tell my people this, and teach my people about this, preach to my people about that, and warn them in this manner.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni Mungu huyo anaagiza mtumishi wake, naye akija akisimama,
So that's God. He's asking the servants of God, when he comes here before us, he has no his own words.
yeye hana maneno yake, anakuja kunena yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amempa.
He's come and utters what God of our founder has given him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ile ya kwanza nilikuja hapa, nilikuwa nimekuja ndio nianze kuhubiri.
On the first day he came here, I had come so that I start preaching.
Nikafika hapa Jumatano hapa
I came here on a Wednesday
na marehemu Wilson Jerumani,
with the late Wilson Jerumani.
tukaja naye hapa.
So we came with him here.
Sasa hiyo Jumatano hiyo, Jumatano ambayo ndio mimi nimekuja na wandugu walikuwa wanakaa huku,
So on that Wednesday that I had come, and brothers were sitting on the other side.
nikawa nimeketi mahali pale.
So I was just seated at the corner,
Yeye missionary akaingia, akaja hapa mezani kwake hapa, maana meza ilikuwa inaangalia huku.
and missionary came in and sat on his table because the table was facing the other side.
Alipoanza kufungua kinywa chake,
When he started uttering,
Na mimi ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza nimekuja nianze kuhubiri.
It was my first time to come and preach.
Nilikuwa sijaanza kuhubiri.
I had not yet begun preaching.
Akasema kuna watu wananiua.
He said there's some people who are killing me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wananiua.
There are people who are killing me.
Ilikuwa tarehe 3 siku hiyo ya mwezi wa 10 84.
It was on 3rd, on that day, on the 10th month.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema kuna watu wananiua, wanasema missionary akifa hii kanisa itakuwaje?
He said there's some people killing me, and they say, when missionary dies, how will this church be?
Akasema hata nikafa vile nimesimama hivi, hii kanisa utaiona mpaka Yesu aje.
And he said, even though I pass on when standing, this church will be there until Jesus comes back.
Alisema hapa.
He said it right here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nimekuja ndio nataka nianze kuhubiri sasa.
And I had come, I wanted to start preaching.
Jumatano hiyo alitamka hili neno.
On that Wednesday, he uttered that word.
Akasema kuna watu wananiua, wanasema ye missionary akifa hili kanisa litakuwaje?
And he said, there are some people killing me, saying, when missionary passes on, how will this church be?
Lakini nakwambia hata nikafa vile nimesimama hivi, kanisa hili utaliona mpaka Yesu aje.
But I tell you, when I die, when I stand, you'll see this church until Jesus comes.
Akatamka hapa, nikasikia nikiwa pale.
He uttered when I was in this church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni kweli huwezi kuua kanisa.
It's true. You cannot kill the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kuua kanisa.
You cannot kill the church.
Kanisa halifanyi dhambi.
The church doesn't sin.
Kanisa linatenda haki kila siku.
The church does righteousness every time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila siku kazi yake ni kutenda haki.
Every time. Its work is to do just.
Kama kuna jua linakufunika,
When it's sunny, it covers you.
kama kuna mvua linakuficha, usinyeshewe.
When it's rainy, it covers you so that you're not rained on.
Kwa hivyo kazi ya kanisa hili ni kutenda haki kila siku.
So the work of this church, it's just to do just all the time.
Na Ezekieli anasema roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
And Ezekiel says, the spirit that sins is the one that dies.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake,
A child will not take the iniquity of the father,
wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
or the father will not take the iniquity of the son.
Haki yake mwenye haki itamkalia juu yake, na maovu yake mwenye uovu nayo yatamkalia juu yake.
The righteousness of the just will be upon them. And the iniquity of the evildoers will also be upon them.
Lakini yule mtu mwovu yule akagairi, akaacha uovu, akaanza kutenda haki.
But the evildoer, when he changes and forsakes all the evil and does righteousness,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Yale maovu yake yote aliyoyafanya, Biblia inasema hayatakumbukwa hata moja yapo, bali katika haki aliyoitenda ataishi katika hiyo.
All the evil that he did, the Bible says, it will not be remembered. But in the just that he did, he will stay in that.
Na yule mwenye haki naye akagairi, akaacha kutenda haki, akaanza kutenda maovu, basi ile haki yake yote
And the righteous one, when he changes and forsakes in doing right and does evil, then all the right that he did will not even be remembered.
aliyoitenda haitakumbukwa hata moja hapo, bali kati ya maovu aliyoyatenda atakufa katika hayo.
But in the evil that he did, he will die in that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo huwezi kudhuru kanisa
So you cannot be able to do evil to the church by doing evil.
kwa kutenda maovu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kudhuru kanisa kwa kutenda kwako maovu.
You cannot be able to harm the church by being an evildoer.
Maovu yanamfuata yule aliyeyatenda, na haki inamfuata yule aliyetenda.
Evil follows the one who did it, and righteousness that goes to the one who did right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mtumishi wa Mungu akisimama hapa ananena maneno yale yanayopendeza Mungu.
So the servant of God, when he stands here, he utters words that pleases God.
Ukiyafuata wewe nao unaanza kupendeza Mungu.
When you pursue them, then you start pleasing God.
Ukiyashika wewe nao unaanza kupendeza Mungu.
When you hold them, then you start pleasing God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu hapendezi na uovu.
Because God does not like evil.
Mungu hapendezi na mabaya.
He's never pleased with evil.
Mungu hafurahii mabaya.
God never rejoices in evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hii ni Jumatano.
So this is a Wednesday.
Mungu ametutoa majumbani tuje tusikilize neno la Mungu.
God has taken us from home so that we come and listen to the word of God.
Sasa na tumsikilize mtumishi wa Mungu kwa kila neno alilopewa.
So let's listen to the servant of God in every word that he has been given.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila neno alilopewa tumsikilize, tumsikilize, tumsikilize.
Every word that he's been given, we listen and listen and hearken.
Ukitoka hapa unatoka mtu mwingine, hutoki vile ulivyokuja.
When we leave here, you come when you're something new. You don't come the same way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu atakuondolea kila hamu mbaya, kila hamu mbaya atakuondolea, maana umeamua mwenyewe kufuata Mungu, kufuata Mungu, kufuata Mungu kwa kule kupenda yale Mungu anayoyapenda.
And God will take away every evilness. He will take it away. Because you have decided to follow God, to pursue God and follow God by loving what God loves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni jioni njema ambayo Mungu wa mwanzilishi ametuleta na mtumishi wake ashamtia pumzi, anene nasi, anene nasi, atatuambia yale Mungu anataka tuyasikilize, ndiyo atakayotuambia.
So it's a great evening that God of our founder has brought us, and the servant of God, he has already put the breath to speak to us. To speak to us. He will tell us what God wants us to listen to is whatever he'll tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema atuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi atakaomwajalia nalo.
So without wasting time, I ask you to bow down your head so that we give him a chance early to tell us every word God of our founder will enable him with.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru kwa ujumbe maalumu ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana, ukijua tuna njaa hayo mema Bwana. Asante kwa kutujalia Bwana usikizi ulio mwema. Asante kwa kutujalia Mungu wa mwanzilishi ule usikizi ulio mwema Bwana. Katujalie kupokea yale yote ambayo anaenda kunena nasi jioni ya leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren, be calm.
tulieni mahali umekaa, tulia.
Wherever you're seated, be settled.
Neno linakuja.
The word is coming.
Mungu anakupenda, hakuleta hapa bure.
God loves you. He didn't bring you in vain.
Ni kupendwa na Mungu.
It's God loving you.
Ndio maana tumesahaulisha mabaya yote.
That's why all the evilness has been forgotten.
Mungu akaona tuje kwake tusikilize maneno yake.
God saw we should come to him and listen to his word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibuni kabisa.
So welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mjisikie mna haki ya kusikiliza neno la Mungu, na Mungu atafanya kazi mpya,
You feel you are the right to listen to the word of God. And God will do something new, a new salvation.
wokovu mpya utaingia mioyoni mwetu.
It will get into our hearts.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale Bwana Mungu wa mwanzilishi atakayokujalia nayo.
Welcome, servant of God. You speak to us and tell us whatever God of our founder will give you.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you all in the name of our Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutuleta pamoja jioni ya leo.
for bringing us together this evening.
Ametulinda tangu Jumatano
He has safeguarded us since Wednesday
kwa wale ambao tulikuwa pamoja nasi,
for those who we were together.
wale ambao tulikuwa pamoja nao Jumapili, tunamshukuru, tumelindwa.
And for those who were together on Sunday,
Mungu ametulinda, ametuleta pamoja tena jioni ya leo.
we thank God that he has secured and guarded us.
Yeye ni mwaminifu.
He is truthful and faithful.
Alisema msiache kukusanyika pamoja.
He said you should stop assembling together.
Ndio maana amekulinda, amenilinda.
That's why he has secured you and I.
Ni nafasi amekupa, amenipa.
It's a chance that he has given you and I.
Ametaka uje na ametimiza.
He has wanted it and he has fulfilled it.
Amekutia nguvu, amenitia nguvu.
He has strengthened you and I
Maana ana mipango kwa maisha yako kesho.
because he has great plans for your life.
Ameona hujatimilika bado.
He sees that you're not yet complete.
Ameniona sijatimilika bado.
He has seen that I am not complete.
Ndio maana amekupa nafasi, amenipa nafasi.
That's why he has given you and I a chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwacheni mzee azungumuze.
Let our elder speak.
Hapo miezi iliyopita alikuwa hiyo sauti haitoki hivyo.
During the past month, that voice wasn't the way it is.
Ninyi wenyewe ni mashahidi, mlimuona.
You are even witnesses.
Mwezi ule uliopita huko nyuma huko,
In the past month,
Pasaka na kuja mbele mpaka mwezi juzi, mwezi jana,
during the Easter to the last month,
hakuwa na nguvu hizo za kuengoea hivyo.
he didn't have this power that he has right now.
Lakini kwa imani Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, ambaye ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu mautini, na yeye Jehova,
But by faith, God of our founder father and our founder mother, who is a saving God, and the ways to take us from death are with him, Jehovah.
akaamini Mungu, na kwa maombi na kwa maombi na kwa maombi uzima umeingia.
He believed in God, and by prayers and prayers, and wellness has come in.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmemwona,
You have seen him.
tumekuwa naye hapa
We were with him here
akitembea.
when he's walking, and today he's walking.
Leo anatembea. Sauti ilikuwa haiongei, pumzi hamna, ni ya kufanya kutafuta.
The voice wasn't there. There is no breath. He has to seek it.
Lakini Yesu Kristo ni ufufuo.
But Jesus is the resurrection.
Amefufua.
He has resurrected. He has resurrected.
Amefufua. Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Kama Yesu alivyosema, ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
As Jesus said, these signs follow those who believe.
So tumeletwa katika kipimo na mizani ya Mungu.
So we have been brought in the weighing scale of God.
Mungu ana mawe yake anaweka huku na huku.
God has his weighing stones that he puts here and on the other side.
Ana mizani kama ya wafanyabiashara.
He has a weighing scale just like the merchandise people.
Wanatia maharagwe huku na huku anaweka mawe yale ya kupimia.
You put the beans on this side and you put the weighing stones on the other side.
Ya kilo 1, ya kilo 2,
1 kg or 2 kilograms or a half a kg.
nusu kilo, alafu anapima. Umetaka ya kilo ngapi?
Then he weighs. How many kgs do you want?
Mungu naye ana kilo zake, anataka kila mwanadamu azifikie hizo.
That's the same weight that God also measures us.
Kilo za utakatifu,
The kilos of salvation.
kilo za kutakasika.
A kg of cleansing.
Ndio tukija ana mawe yake anapima.
So when we come, he measures us.
Sasa wewe mwenyewe ujiangalie kilo zako zinalemea wapi.
So you should look on which side are you really kneeling on.
Na mawe ya Mungu ni neno la Mungu.
And the weighing scale of God is the word of God.
Mawe ya kupimia ya Mungu ni neno lake.
The weighing scale of God is his word.
Tunapokuja hivi tumekuja kwa kipimo cha Mungu, ratili yake.
When we come, we are being measured by God.
Unasikiliza alafu unapima uko upande gani, umelemea wapi.
You listen and see where you are kneeling on.
Kama mawe yamezidi kule kwako,
If the weighing is on your side, the weight is on the other side.
amen, kwako kumepungua,
Amen. And it's becoming lesser.
kwa Mungu ndio kunazama.
Then in the God side, it's descending.
Haya, unatengeneza maneno.
Then you amend your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaweza kuwa mwongofu waja kwa mawe ya Mungu.
So you can be a Christian coming to the weighing scale of God.
Hata wakaa, hata wasikia kabisa kule moyoni, mimi nimepungua pale na nimepungua pale.
You sit and you feel in your heart, I have reduced in this place and in that place.
Lakini waondoka na kupungua kwako.
But you live with your deficiencies.
Hujalizi mawe pande hizo angalau.
You don't even feel your side.
Amen.
Amen.
Waja hata wasikia kabisa mimi nimepungua pale, nimepungua pale, ni mtu wa manunguniko mimi kweli.
You come and see that you are deficient in this place. You are full of murmuring.
Haleluya. Mimi kweli ni mtu wa uchungu.
Hallelujah. Truly, I'm one who is bitter.
Lakini kutengeneza hilo, waondoka na uchungu wako, waubeba tena ndio unapenda nao.
But amending that, you leave your bitterness and go with it.
Maana umzima, una afya, hujaumwa.
Because you are whole and you're not sick.
Wako waongofu namna hiyo.
We have such Christians.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanatafuta mafuta kujaza taa zao wakati bwana harusi ndio amekuja.
They are seeking for oil to fill their lamps when the groom has already come in.
Wanachelewa.
They are already late.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio siku moja watu walifumania mwanamke katika zinaa.
So one day there's a place they had got a woman in the act.
Huyo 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 huyo. Amen.
Amen.
Siku nyingi amehubiriwa mwanamke huyu.
This woman has been preached to for so many days.
Kuna Yesu anaokoa.
There is Jesus who saves.
Kuna Yesu anasamehe dhambi.
There is Jesus who forgives the sins.
Zinaa ni dhambi.
Adultery is a sin.
Amri iliwekwa ashikwai apigwe mawe.
The commandment was put that one is caught should be stoned to death.
Lakini hata kama umelemewa na dhambi hizo,
But even though you have a problem with the sin, Jesus is there and he forgives.
Yesu leo yuko anasamehe. Lakini anaendelea tu yeye.
But he still goes on.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaendelea tu yeye.
She still went on.
Madam hajashikwa, hajafumaniwa.
Provided she's not caught, she has not been ambushed.
Lakini siku moja akafumaniwa.
But one day, then she was caught in the act.
Hiyo njia ya kwenda kwa Yesu
The way to go to Jesus,
hata hakuambiwa ndio hii.
she wasn't even told that's the way.
Hata alisema msinishike.
She said, don't touch me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaijua mwenyewe anaenda
And she went her way
mpaka kwa Yesu.
until she met Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mwongofu, anakaa kanisani, anasikiza Injili, hata anajua mimi na dhambi ile, na mimi ni mtu wa uchungu kweli, na mimi kweli ni mwizi, na mimi kweli sina uaminifu, na mimi kweli ni muongo, na mimi kweli ni mtu wa manunguniko, lakini muradi ni afya hana, hajapigwa mawe bado, ni mzima, mgongo hauumi, kifua ni kizima, kazi zake zinaenda vizuri.
Just a believer in church listens to the gospel. They know they have this sin. Then you're bitter, and truly I'm a thief, and truly I'm not faithful, and truly I'm a liar, and truly I'm mama. But provided they are whole, they have not yet been stoned. They are well. They have no backache. They have a good chest. And their works are going on well.
Haleluya!
Hallelujah.
Atatoka na unyonge wake huo huo,
He will live with all his weaknesses and feebleness.
lakini wacha dhiki imekuja sasa.
But once tribulations come,
Mungu hapendezwi na kuteseka kwa mwanadamu.
God is not pleased when man is afflicted.
Anasema mimi sipendezwi na kuteseka kwa mwanadamu, tena mimi siwezi kumtesa mwanadamu,
He says, I am not pleased when man is afflicted, and I cannot afflict man.
japo mhuzunisha na mrehemu.
When I grieve them, I have compassion.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuzungumza na mtu siku za kufanikiwa kwake, uzima uko, amani iko, njia zako ni nzuri, biashara zimesimama, anakwambia wewe hapo moyoni mwako unawaza nini?
Speaking to one, during your prosperity, there is wholeness and peace. Your ways are well. Your merchants are well. Then he says, in your heart, what are you thinking about?
Mbona wachukia mkeo?
How comes you hate your wife?
Mbona wadharau mumeo?
How comes you're despising your husband?
Si hicho ndio chanzo cha zinaa?
Now that's the reason for adultery.
Si nguvu hiyo imekushinda?
Then that strength has overcome you.
Si uende kwa pasita uongozwe,
Why don't you go to pastor so that he can lead you?
lakini utaondoka na hukumu zako.
But you live with your condemnation.
Lakini heri yule
But blessed is he
hangoji kufumaniwa, hangoji mawe yameshikwa mkononi, huyo huyo
who doesn't wait to be caught in the act. They don't wait for the stones.
ana hukumu ya Mungu.
They have the judgment of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu hana furaha wewe unateseka, ndio unatafuta kuokoka.
Because God, he doesn't rejoice when you suffer, then you look for salvation.
Kuzungumza na mtu siku za kufanikiwa kwake.
He speaks to one during their prosperous days.
Tusomee hiyo Yohana 8 kuanzia mstari wa 2 uteremke hapo chini.
Read for us John chapter 8.
Wako waongofu namna hiyo,
We have such Christians.
hawatafuti Mungu mpaka wameshikiwa mawe,
They don't seek for God until the stones are hit at them.
kazi zimeharibika.
When the works are gone wrong,
Ndio mimi huwa nasikia sauti ya kutoa zaka lakini sitoi.
I hear the voice to give out the tithe, but I don't give.
Ndio mimi nilisikia sauti hii lakini sikuitimiza.
I had that voice, but I didn't fulfill it.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana njia ni ngumu, kazi zimeharibika, mateso yamekuja, udhaifu umekuja.
Because the ways are so difficult, the works are destroyed, there is affliction, there is some feebleness.
Si kwamba hasikii hukumu.
It doesn't mean they don't feel the condemnation.
Ndio heri mtu yule anayetii sauti ya Mungu siku za kufanikiwa kwake.
So blessed is he who obeys the voice of God during their prosperous days.
Mama yule alipoona ameshikiwa mawe,
When the woman saw that the stones were almost hit, she ran to Jesus.
alikimbia mpaka kwa Bwana Yesu. Njia ya kumwendea Yesu alijua.
She knew the way to go to Jesus.
Tusomee, anza mstari wa 2 hiyo Yohana 8,
Read for us. John chapter 8, verse 2.
anza wa 3.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
And the scribes and Pharisees brought unto him a woman taken in adultery. And when they had set her in the midst, they say unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what sayest thou? This they said, tempting him, that they might have to accuse him. But Jesus stooped down and with his finger wrote on the ground, as though he heard them not. So when they continued asking, he lifted up himself and said unto them, He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again he stooped down and wrote on the ground. And they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest even unto the last. And Jesus was left all alone, and the woman standing in the midst. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers? Hath no man condemned thee? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee. Go and sin no more.
Ni parefu lakini pana mafundisho.
It's somehow lengthy, but there are teachings here.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa mwongofu kanisani kama huyu mama huyu.
You can be a Christian in church just like this woman and being preached to and being warned for so many days, but provided they are whole,
Anahubiriwa, anaonywa siku nyingi, lakini mradi ni mzima. Hana cha mashauri, hana mimi na jambo hili limenishinda.
they don't have counseling. They don't say that I'm overcome with this problem.
Lakini shida imekuja, ndio anatafuta Mungu yuko wapi.
But once a problem comes, that's when they seek to find God.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida imekuja, ndio anajua njia ya mhubiri yuko wapi, na pastor yuko wapi, na bishop mwenyewe yule mkubwa yuko wapi.
A problem comes, they know where the preacher is and where the pastor is and where the great bishop is.
Amen.
Amen.
Na hiyo shida hata angeona pastor hapa,
And that problem, he comes to see the pastor, but because they
lakini kwa sababu naye ni mkubwa hapo moyoni, anatafuta ile, anaona dhambi yangu hii ni ya bishop mkubwa. Kuna dhambi ya bishop mkubwa?
see that their sin is of the great bishop.
Dhambi ni dhambi tu.
A sin is a sin.
Amen.
Amen.
Mtu wa aibu.
One who is ashamed.
Ndio muwe humu watu wa kutengeneza maisha yenu.
So you should be here, people who amend your lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Usingoje kufumaniwa.
Don't wait to be caught in the act.
Mungu afurahii mateso ya mwanadamu.
God never rejoices in the affliction of man.
Umwe ndio sasa mimi na hili.
You get sick, that's when you say, I have this issue.
Hata pengine hungeanguka dhambini ya matendo, hata ukaingia mashakani.
Then maybe you couldn't have got into the trouble.
Tangu ni mawazo Mungu anaongea, wewe unawaza nini?
Even in your thoughts, God is warning you.
Na wewe mbona wa mawazo haya?
How comes you have these thoughts?
Lakini watembea kama waliosafi mawazoni mwao.
But you're walking as if you're clean and pure in your heart.
Bwana asifiwe ndugu. Na wewe si ni muongo.
You are a liar.
Na wewe si mtu wa fitina.
Then you are one who is discord.
Na wewe si ni mwizi.
And you are a thief.
Na hukumu iko.
That's the judgment. It's there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wale waliomshika nao
Those who caught her,
wamempeleka kwa Bwana Yesu.
they have taken her to Jesus.
Na si kwamba walimshika mkono mwenyewe, msinishike mwenyewe, najua njia.
And it's as if they held her. She went on her own. She knew the way.
Huyo huyo. Na siku nyingi anajua Yesu yuko wapi,
And for so many days she knew where Jesus is,
lakini hamwendei.
but she doesn't go to him.
Lakini leo mawe yameshikwa sasa, kwa sababu amefumaniwa, kwa sababu shida imekuja sasa.
But today she has been caught because she has been caught in the act, because the problem has come.
Anajua yuko wapi.
Now they know where Jesus is.
Wako waongofu kama hao ndani ya kanisa.
We have believers like that in church.
Hana cha shauri, ni wakati shida imekuja.
They don't come for counseling until a problem arises.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatutengenezi maneno yetu kwa sababu tunaumwa.
We don't amend our ways because you are not whole.
Tunatengeneza kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
We amend because of the kingdom of God.
Uumwi umuzima, lakini dhambi iko, umuongo, mtu wa chuki na manunguniko.
Whether you're sick or not, but there is a sin, you're a liar, you are one who hates and murmuring.
Huendi mbinguni ukafa saa hiyo.
You'll not go to heaven once you die.
Maana Mungu alisema, ndugu, msinungunikiane mkahukumiwa.
Because God says, don't murmur lest you are judged.
Tengeneza neno hili hili.
Amend this word.
Kama ni nguvu inakuandama, hushindi mpaka unungunike.
If it's a strength that follows you, amend this curse of murmuring.
Tengeneza hii laana hii ya manunguniko hii. Uliishi ukinungunika nani? Hata leo wanungunika hata wasionungunikwa.
Whom have you murmuring until you are murmuring people that you ought not to murmur?
Waota kidole hata pasipootwa kidole, unalaumu hata pasipofaa kulaumiwa.
You point where you're not supposed to do so. You blame where you ought not to blame.
Hata kama kuna mahali, hata kama kuna unyonge, haifai uote kidole.
Even though there is feebleness, you shouldn't point at that place.
Panaitwa ni Masia wa Bwana.
It's called the anointed of the Lord.
Kweli ni panyonge kweli, lakini hapaoti kidole, hapasengenywi, hapanenwi maovu, unapiga magoti unaomba.
Truly, it's full of feebleness, but it's never pointed. You don't backbite. You don't speak evilness. You pray.
Lakini waweza kuwa mwongofu, waweza kunena mahali popote pale, hata hapaneni.
But you're a believer who speaks
Maana ulinena babako.
because you spoke against your father.
Mhubiri ni nani?
Who is a preacher to you?
Amen.
Amen.
Kuna mahali unaweza kupapinga, pameonya ukasema mazeo usinifanye. Lakini kuna mahali
There's a place you can oppose, but there's another place that you shouldn't oppose.
ambapo hapapingwi, pakionya hapaotu kidole, maana onyo hilo halitu kutoka kwa mwanadamu, ni Mungu pale.
Once you warn, you shouldn't point, because that warning comes from God.
Lakini we unasahihisha kila mahali,
But you correct every place.
na nguvu hiyo uko nayo, na hutengeneze neno hili hili.
And you have that strength, and you don't amend this word.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni laana tangu kwa babako ulikuwa ukahukumu.
Because it's a curse from your parents.
Sasa utakuja nena mahali au upinge jambo ni la rohoni, uone unafungwa, utafute kwa huko kesho uone hakuji.
So you'll come and speak at a point, or you oppose an issue. It's spiritual and you'll be bound. You look for salvation that it will never come upon you.
Ndio mimi nilikuwa humu, mimi
So I was right here.
napinga hata mahali hapapingwi, nasahihisha hata mahali hapasahihishi.
I oppose where I shouldn't oppose. I correct where I'm not supposed to correct.
Missionary anaonya, ametoka kwake kule, amekuja sukuta yake.
When missionary is warning, he's come all the way with his scooter,
Wandugu wahubiri wanatoka nyumba ya wahubiri, ile gorofa ilikuwa haijajengwa.
and preachers come from their chambers.
Ni jumba kubwa la mapaa manne, lina virumu humo ndani.
It's a very big building. It has several rooms in it.
Hata mimi nami nikawa nimepewa rumu humo ndani na rafiki yangu anaitwa Peter Ndoro,
I also had a room in that house with a friend of mine called Peter Ndoro.
mhubiri leo yuko pamoja nasi.
He's now a preacher with us.
Haya wahubiri wanatoka nje, Bwana asifiwe mzee, Bwana asifiwe.
So preachers come and say, praise God, elder.
Mimi nami natoka kama wengine, Bwana asifiwe mzee.
I'll also leave to also go and greet.
Na yeye akisikia kuonya mtu, maana amejua shida yake, ameshauriwa, sasa ameomba Mungu, amepata jawabu.
And he feels like warning one because he knows their problem. He has been counseled. So he has prayed to God and got an answer.
Yule Rimba anasumbuka
So Rimba is suffering because of this and that.
pa hili na hili na hili, na asikie kumuonya,
And he feels like warning.
na Mungu amwambie hili si yeye peke yake, kuna wengine.
And God sees that it's not only him but others.
Sasa mko wengi, yeye atakuonya hivyo.
So you're so many, he'll warn you all the same.
Wahubiri wametoka, Bwana asifiwe mzee.
And preachers have come saying, praise God.
Anasiwe sana wapendwa.
Oh, praise God, brethren.
Mkoje salama?
So how are you? We are okay.
Haya wewe Yohana, masumbufu yako yale ni kwa sababu wewe uko hivi na hivi na hivi.
Okay, John, your sufferings, it's because you're this way and that way.
Shida yako ile ya nyumbani ile, vita vyako vya nyumbani vile, na makelele yaliyoko nyumbani mwako.
The problem that you have back home, the fights that you have at home, and all the malice you have at home,
Maana wewe waishi kama mwanamke.
because you're living like a woman.
Unapoulizwa na mke, waondoka hapa hakuna unga, wasema nipate wapi mimi?
When you're asked by your wife, you are living and you say, where am I going to get the flour from?
Mke ndiye aseme nipate wapi, lakini wewe mume wasema nipate wapi?
It's a woman who says that. But you as a husband, you shouldn't say, where should I get it from?
Sasa wewe ungevaa suruali wewe, na watu wanasikiza hivi hivi.
So you've just put on a trouser, and people are very attentive listening.
Mimi basi nasema jamani jamani, si angemvuta kando, angemvuta kando.
So I say, now what's this? He could have just pulled them aside.
Una anaibisha mzee wa watu, mhubiri.
He's just embarrassing the elders.
Yeye ndiye aliyetufundisha dhambi ni wawili mkipatana.
He's the one who taught us that sin, it's two who come into.
Na leo yeye mwalimu huyo huyo ameona aonye huyu, maana ameongozwa na Roho wa Mungu.
And the same teacher is now warning in this way.
Maana Roho ameona hili neno na unyonge huu si wa Rimba peke yake,
Because the Spirit has seen this word, and this feebleness is only not for Rimba,
hata yule naye yuko hivi pengine na yule.
even the other brother and the other brother.
Roho ameona afundishe hadharani.
The Spirit has seen that he should preach it openly,
Utaona wandugu wanasema ni kweli.
and brothers will say, yes, it's right.
Kila mmoja anagusa saa hiyo, na ni kweli.
And everyone says, yeah, it's right.
Na ni Jerry.
It's true.
Jerry.
It's true.
Ulikuwa hapa Waduruma wa Giriama, ni kweli.
We have a lot of Durumas and Giriamas there.
Maana kila mmoja na kombo yake, anajua anaifundishwa ni mzee Ndegwa, lakini hata mimi nami kweli, mimi nami na majibu hayo.
So everyone has his flaws. They know that Ndegwa is being taught, but I also am also the same.
Kila mmoja anaondoka pale anaenda kutengeza lake.
Everyone lives there. They go and amend their ways.
Mzee Munyambwe yale amezungumza missionary, hata si yule peke yake Yohana, hata mimi nami na majibu hayo na pepo huyo.
Oh, Elder Mnyambo, whatever missionary spoke are not for him. I also have that all.
Tukawa watu wanaokoka, mimi siokoki, maana nina laana.
And people are being saved and I was not, because I'm cursed.
Na Na ngoja kukohoa damu ndio niende na mashauri.
I'm waiting to cough blood, that's when I go for counseling.
Lakini Bwana akanijalia
But the Lord enabled me
mashauri ya kila wakati.
counseling every time.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sijui ninyi mlikuwa wapi? Mlikuwa hamuoni missionary akija.
Were you not seeing missionary doing it? Where were you by that time?
Wale waliokuweko wale mlikuwa mkamsikia.
For those who are there.
Amen.
Amen.
Mzee Ndegwa yuko hapa.
We have Elder Ndegwa here.
Mzee Baya yuko hapa.
We have Elder Baya here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa nikamsikiza.
I used to really listen.
Nitatoroka anapoonya kama namna hiyo, natoroka pole pole.
When he warns, I go out very slowly.
Naenda workshop nachonga mbao.
I go to the workshop and do some work.
Nakimbia maonyo.
I'm running away from the warning.
Laana ikawa inanisukuma hivi.
It's the curse that was pushing me to do this.
Na nikawa naona siendi mbali na kohoa.
And I wasn't going very far.
Naombewa siponi, mara uzima, mara kifua kimerudi, mara uzima.
I cough. I'm being prayed for. I don't get well. Sometimes I'm whole. I have TB at times.
Hata wazee wakawa wanashangaa na kijana huyu, bidii yote ya kazi, mbona asiwe na uzima kamili?
And the elders were surprised. What's wrong with this boy? All the diligence, how comes he's not whole?
Maana niko humu lakini ni mpingaji.
Because I'm here, but I'm an opposer.
Ukiona uko humu wewe lakini ni giza giza, giza giza, giza giza.
When you are here and you have darkness in your life, you're an opposer.
Umpingaji. Rudi nyuma uone wapinga wapi?
You should go back and see where you're opposing.
Huamini wapi?
Where are you not believing?
Una manunguniko gani?
Where are you murmuring against?
Una dharau gani?
Whom are you despising?
Umekosa uaminifu wapi?
Where are you not faithful?
Maana Yesu alikuja tuwe na uzima tele, tuwe na amani, tuwe nao tele.
Because Jesus came so that we have life and have it abundantly. To have peace abundantly.
Uko hapa mji wako ni giza kwenda tu, miji ya watu yapata amani, wewe ni giza kwenda tu, likitoka hili laja hili, likitoka hili laja.
You are here and you have darkness in your home. Other places are getting peace, but you have darkness all the way. Once this is out, the other comes.
Ah, umpingaji.
Then you're an opposer.
Wangoja mawe yaje?
You're waiting to be stoned.
Si hayo ni mawe tayari hayo maneno.
Those are the stones already.
Si ukimbie kwa Yesu.
Why shouldn't you run to Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikajaliwa kukimbia kwa Yesu.
I was enabled to flee to Jesus. They
Wamempeleka mwanamke mpaka kwa Bwana Yesu.
have taken the woman to Jesus.
Haya, ana nini mama huyu?
Okay. What's wrong with this?
Tumemfumania.
We've caught her in the act.
Na Musa alisema na ni wewe ulisema Bwana Yesu.
And Moses said, and you, Jesus, said it.
Mtu kama huyu apigwe mawe mpaka afe.
Such a person should be stoned to death.
Haya ni sawa.
Okay, it's okay.
Asiye na dhambi awe wa kwanza kumhukumu.
Whoever is not a sinner should be the first to stone her.
Wakaangaliana
And they looked at each other and looked at each other.
na wanaangaliana. Wanangoja mwingine aanze, hakuna aliyeanza.
They were waiting for one to start stoning.
Kila mmoja akageuka kabisa.
Each and every one of them turned.
Amen.
Amen.
Yesu alipoinua uso wake haoni mtu.
When Jesus raised his countenance, he didn't see anyone but the woman,
Lakini mwanamke maana anajua akaondoka bila maombi,
because she knew when she lives without prayers, without forgiveness,
bila msamaha, mawe atayakuta tena kule.
then she'll be stoned once again.
Akabaki sasa afundishe sasa.
Now she stayed to be taught because the stones are waiting for her.
Maana mawe yanamngoja, madhara yako.
There are so many calamities, and she now wants to listen to Jesus.
Ndio akatulia kitini kusikiza Yesu. Wako waongofu namna hiyo, wanatafuta viti kusikiza wahubiri, maana madhara yako.
We have believers that are like that. They want to listen to preachers because they have distractions.
Lakini ni mzima, hata ukahubiri kama umeme,
But once they are whole, even though you preach like lightning,
yanapita na juu juu, anateleza kama samaki.
it will just slide off like a fish.
Wako waongofu wanateleza kama jiwe lililo ndani ya maji
We have believers who slide like a stone that is in water, that has some slippery nature in it.
ambayo limeshikwa na ile utelezi lile. Hata ukahubiri ukatetemeka mpaka utoke majasho.
No matter how you preach and sweat,
Kuna mhubiri mmoja alikuwa hapa, mzee Jerumani,
there's a preacher we had here.
alikuwa na injili yake. Wengine ni waongofu, ni kama mawe yako majini.
He said we have some Christians who are like stones that are in water.
Jiwe liko ndani ya maji. Kuna mito mingine huwa ni mawe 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 mawe.
A stone is in water. We have some rivers that are stony.
Na kuna maji yanapita juu yake.
And there's water that is flowing.
Lakini unapita na hapo.
But once you pass through there, you should be very careful.
Ni uende vizuri, usiseme ati hayatelezi, maana mawe yanapita na hapo juu, maana maji yanapita.
Don't say that it's slippery because water is flowing.
Maji yapita juu ya hilo jiwe, lakini halijapata mtu wa kusugua.
As water flows, it has not, the stone has not got, the stone is slippery, you'll fall off.
Lina utelezi, utaanguka. Haleluya.
Hallelujah.
Ni ukanyage vizuri.
You have to be careful when you step on it.
Kule kukaa kwa maji sio kutakasika.
Being in water, it doesn't mean it's cleansed.
Kule kukaa kwa mafundisho sio kutakasika.
Staying in teachings is not cleansing.
Kule kuhubiriwa kila siku sio kutakasika.
Being preached to every day is not being cleansed.
Amen. Kule kukaa kwa maonyo sio kutakasika.
Amen. Staying in warning doesn't mean that you're cleansed.
Wokovu ni kutaka ni ukusudie.
Salvation, you have to be determined.
Amen.
Amen.
Mpaka ukutafute wewe mwenyewe.
You have to seek it on your own.
Mbona mimi nitakaa hivi?
How will I live this way?
Na ni mtukanaji hivi?
I always insult in this way.
Mbona mimi ni mtu wa uchungu?
How comes I'm always bitter?
Haya, Yesu akasema, wako wapi wale washtaki wako?
And Jesus said, where are your accusers?
Hawako.
They're not there.
Oh.
Okay?
Haya, mimi nami sikuhukumu.
I'll also not condemn you.
Wewe mwenyewe unajua wewe.
You know it.
Kama kweli umefumaniwa katika uzinifu, enda usifanye tena.
If you've been caught in adultery, go and don't sin no more.
Maana alitaka hapo imekuweje na kwa nini na kwa nini? Si hukumu mtu.
He says he doesn't condemn anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe humu mongofu namna hiyo
Don't be such a believer
wa kungojea mawe.
waiting to be stoned.
Ndio utaona maishani mwako ni giza kila saa, giza tu.
You'll see darkness in your life.
Watu wana maendeleo, wewe kwako kuna thorota.
People are prosperous, but you're going down.
Unachukia wapi?
Where are you hating?
Unalaumu wapi?
Where are you blaming?
Amen. Si utengeneze hili neno.
Amen. Why shouldn't you amend this word?
Mungu anakutakia baraka.
God wants blessings for you.
Hapendezi na mwanadamu kuteseka.
He is not pleased when man is afflicted.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wapi?
Where?
Huamini wapi?
Where don't you believe?
Hupokei wapi?
Where don't you receive?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utakaa humu kweli, baraka ziko, lakini hutazipata.
That's it. You'll stay here. There are blessings, but you'll not get them.
Utafikiria kuna upendeleo,
You'll say that there is biasness, but there's no favoritism.
lakini hakuna upendeleo. Ukifanya haki, Mungu anakupa haki,
When you do righteousness, God will give it to you.
na upendeleo huko pia.
And there's also favoritism.
Usipotenda haki, mema hakuna.
If you don't do right, there is no goodness.
Ndio maana hakuna upendeleo.
That's why there's no respect of person.
Ukifanya dhambi, Mungu yuko kinyume na wewe, na ukitenda haki, Mungu atakupa haki.
When you sin, God is against you. When you're just, God will justify you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu wetu anasema hivi.
That's what our God says.
Ndio wewe umongofu wa aina gani?
So what kind of a Christian are you?
Wakaondoka kila mmoja pole pole na wako kwa Mwokozi Yesu.
Every one of them left and they were with Jesus.
Lakini kwa sababu hawajashikiwa mawe ni huyu mwanamke huyu.
But because they were not stoned, she came to Jesus because she was stoned.
Yeye alibaki kwa Yesu, maana mawe yameshikwa. Lakini hawa kwa sababu hawajafumaniwa, waliondoka pole pole, kila mmoja akaenda huko.
But because they have not been caught in the act, they left very slowly and went their way.
Kilichowazuia wasipige huyu mwanamke mawe ni nini?
What stopped them from stoning the woman?
Maana kila mmoja alishakiwa na dhamiri yake.
Because everyone was condemned by their conscience.
Wewe hata kama si uzinifu, si mpingaji, si upendi mkeo, si muongo, si mtu wa chuki, si mtu wa manunguniko.
Even though you're not in adultery, then you're an opposer. You don't love your wife. You're a liar. Then you're one who hates. You're one who murmurs.
Lakini wakaondoka na manunguniko yao na hukumu zao, maana ni wazima, mawe hayajashikwa kupigwa, hawajafumaniwa na mashaka, lakini dhamiri zao ziliwashitaki.
But they left with their murmurings and their judgments because they are whole and healthy. They were not yet stoned. They have not been stoned and got in the act. But their conscience condemned them and accused them.
Usiwe humu na dhamiri yako inakushitaki.
Don't be here and your conscience is against you.
Hukumu iko.
There is judgment.
Unapohubiriwa una maneno ya kutengeneza.
When you are taught, you should amend.
Tengeneza maneno ya nyumba yako, singoje dhiki imekuja.
Amend it of your issues. Don't wait for tribulations to come upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufa si lazima ugonjwa.
You shouldn't get sick for you to die.
Wangoja waumwa mpaka huwezi kuzungumza ndio useme sasa nina maneno mimi.
You wait until you're sick, that's when you say you have issues.
Tuko safarini.
We are sojourning.
Tuko safarini.
We are sojourners.
Na manunguniko utaingia.
And you'll not, with mamas, you'll not get there.
Mtu wa uchungu utaingia.
When you hate, you'll not get there.
Haijalishi una baraka gani, haijalishi una maendeleo gani.
It doesn't matter the blessings you've got. It doesn't matter your successfulness.
Muwe watu wa kutengeneza maneno ya nyumba zenu, na hata mimi natengeneza ya nyumba yangu.
You should always be people who amend your issues.
Nyumba yako ni hii roho yako hii.
Your house is your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nimeishi nikitengeneza mpaka leo natengeneza.
I have lived here amending, and I'm still amending to death.
Mhubiri akisimama hapa naokoka kila siku.
When a preacher stands here, I get saved every day.
Huwa anapenda kuhubiriwa sana.
I love being preached to.
Daktari huwezi kujiagua mwenyewe.
As a physician, you cannot be able to treat yourself.
Daktari Na roho hiyo ya kuhubirika sikuwa nayo kwa sababu ya laana.
A physician, And I didn't have that spirit.
Ilikuwa ni laana kwangu. Hata ukasimama kuongea kama umeme na come on.
Even though you talk very well, I feel if I was the one, the fire could be here.
Nasikia kama ni mimi kungewaka moto. Naweza kuona roho hiyo upokei mwingine.
And you can be here, you don't receive anyone, and you're full of evilness, you're full of evil thoughts, full of bitterness.
Na umejaa manyonge, umejaa mawazo machafu, umejaa uchungu. Lakini amen,
But, amen.
muwe watu wa kutengeneza maneno ya roho zenu hizi.
Be people who amend the issues of your hearts, because you're seeking the kingdom of heaven.
Maana tunatafuta ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa,
The kingdom of heaven is not eating and drinking or dressing well and changing your suits and very good turbans
wala si kuvaa vizuri na kubadilisha suti na viremba vikubwa vikubwa na marinda ya kumetameta.
and very good dresses.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of heaven is righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Ufalme wa mbinguni si miji iliyoviringwa na ukuta.
The kingdom of God is not a room that is filled with walls.
Ndio useme nimeokoka maana mji wangu umeviringwa. Si ufalme wa mbinguni.
You'll say yourself because your house has a wall.
Haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Hata huko kwa nyumba ya manyasi, lakini huna neno na mtu, una amani na watu wote, huna neno na mwingine, ni mkeo, ni baba na mama, ni jirani, wala chakula cha mboga, lakini huna neno na mtu.
Even though you are in a thatched house, but you have nothing against anyone, you have peace with all people, you have nothing against the other, your wife, your parents, your neighbors. You are eating kills, but you have nothing against anyone.
Ukafa unaenda kwa Baba Mungu.
When you die, you'll go to God.
Naona magorofa yote na pesa zote duniani, lakini umejaa uchungu na chuki,
You have all story buildings and all the money, but you're full of bitterness and hatred.
waenda jehanamu hivyo.
You'll go to hell.
Kwa hivyo usiumie moyo kwa sababu hujakuwa na chema.
So don't be bitter because you have no good.
Tafuta utakaso wa rohoni mwako
Seek the cleansing of your heart
kila dakika na kila minute.
every second and every minute.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe watu wa kutafuta utakaso wa roho zenu.
Be people who seek the cleansing of your hearts.
Msiwe watu wakaa vika manunguniko, mnakaa wawili watatu manunguniko, hata mwalala usiku ni manunguniko na malaumu.
Don't be in councils of murmurings, sleeping at night because of murmuring and blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na Biblia inasema ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa.
And the Bible says, brethren, don't murmur, lest you're condemned and judged.
Haleluya.
Hallelujah.
Njoo kwa wandugu, lile hulielewi pale watatizika, njoo jamani, mimi natatizika.
Come to brethren, whatever you don't understand, where you're troubled and you say, I'm troubled.
Ndio kilichoniokoa mimi humu, kusema kweli.
What saved me is saying the truth.
Ndio mimi nikafuata baba missionary, nikamwambia mimi nakupinga, jinsi unayoonya watu mimi naona unawaibisha.
Then I followed missionary and told him, I'm opposing you. I feel you're embarrassing people when you warn them.
Huku ameweka mtafasiri yuko pale.
Then there was a translator that was put for me.
Pepo akanambia wewe unawekwa mtafsiri kwani hujui Kiswahili?
And the devil told me, the translator is here, don't you know Swahili?
Come on. Nikamwambia toka kwa jina la Yesu.
I told him, be cast out in the name of Jesus.
Bwana akanijalia kumpinga shetani.
The Lord enabled me to oppose the devil.
Maana Biblia inasema siku ya wokovu nilikusaidia.
Because the Bible says during your salvation, I helped you.
Bwana akanisaidia kupinga shetani wakati huo.
And the Lord enabled me to oppose the devil by that time.
Nikasaidiwa na Bwana Mungu wa baba missionary.
I was helped by the Lord God of missionary.
Missionary ameniweka mtafasiri Sami Garama marehemu.
Missionary had put the late Sami Garamas, the translator, and I'm a Swahili right from the coast.
Na mimi ni Mswahili, nilizaliwa hapa Pwani. Pepo akaniambia sasa unawekewa Mswahili?
The devil told me, now there's a translator here.
Kwani wewe huelewi Kiswahili?
Don't you understand Swahili?
Kule moyoni nikamwambia toka kwa jina la Yesu.
In my heart, I said, be cast in the name of Jesus, because it was a day of my salvation.
Maana ilikuwa ni siku ya wokovu. Na chuo kinasema siku ya wokovu mimi nilikusaidia.
And the Bible says, during your salvation, I helped you.
Mtu anafanya kusaidiwa siku ya kuokoka.
One is helped during the days of the salvation, and I was helped.
Nami nikasaidikika. Nikampinga shetani.
I opposed the devil,
Nikamwambia shetani toka.
and I tell the devil, go away.
Missionary baba ameniweka mtafasiri, maana ananipenda niokoke.
Missionary, he has put a translator for me because he wants me to be saved.
Anasikitika mwana huyu, kazi afanyazo ni za kuwa awe mzima, awe na baraka, lakini nyumbani kwake ni kilio kwenda tu, njaa, magonjwa, mara asma imerudi.
And he's sorrowful, this son. All the works that he does, he ought to be well, he has to be blessed. But there are cries in his home. There is hunger, sicknesses, or asthma comes back.
Ndio akawaza nimwekee mtafasiri leo.
That's when he thought of bringing a translator for him.
Rimba leo hakuniogopa, ametaka kuniona.
So he wants to see me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana angefanya kuniita ningesema naitwa, lakini ametaka mwenyewe kuniona.
But he's wanted to see me.
Basi akanifundisha kwa upole.
Then he taught me
Akaniambia ndugu, asante sana.
and told me, brother, thank you so much.
Unamuona ndugu Sami huyu vile anametameta na mimi nami waniona hivi.
You see Brother Sammy here? The way he's glowing and the way you see me, all the warnings that are offending you is what has brought all these blessings.
Yale maonyo yanakuchukiza wewe ndio yametuletea baraka hizi. Haya, wewe angalia, wewe na sisi umetuzidi nini?
Now you should observe, what are you exceeding us with?
Alinifundisha hivyo. Mwangalie huyu ndugu vile anavyometameta, na wewe umedhoofika, suruali ni hiyo moja.
Now look at how Sammy is glowing, and then you're feeble. You have the same trouser.
Ndugu, hunipingi mimi, rudi kwa baba yako kule.
Yes, brother? You don't oppose me. Go back to your father.
Si mimi ulikuja nikufundishe uokoke?
You came here so that I teach you, get saved.
Nikaona ni jeri.
And I saw it's true.
Ni kweli.
It's true.
Akanikuta kwa upole tena kwa upendo.
And he called me with a lot of love.
Hata nikasikia ni kweli.
And I saw that it's true.
Hii anayozungumza ni kweli yenyewe.
The way he has spoken, it's true.
Mimi sikuja hapa nipinge, nilikuja hapa niongozwe niokoke.
I didn't come here to oppose. I came here to be saved.
Ni nani huyu ananipa kupinga?
Then who makes me oppose?
Roho ya laana.
The spirit of a curse.
Hakuniombea, akaniambia ndio mwambie Mungu akusamehe
He didn't pray, he just told me, go tell God to forgive you for not being teachable with your father.
kwa kutokuta na babako, kwa kupinga babako.
By opposing your father.
Basi hata vilikuwa vinatafutwa na viko wazi.
So I had not to seek it.
Ni vile yeye hakutaka nimwambie tu, maana anajua nimesema hivyo siku nyingi,
He didn't want me to tell him because he knew I have said that for so many days.
na kwa maombi yake najua alipotoka hapo alienda aliniombea sana.
And by his prayers, I knew he prayed for me after that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikapona mpaka leo.
That's why I was healed to death.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe.
And you?
Amen.
Amen.
Wengine hata wakapigwa mawe ni kama siafu ameuma ngii, hata ukamtoa huo mwili kichwa inabaki hapo.
There are some who are stoned. It's like a red ant was just stung. Even though you remove the body, the head is still on.
Kusema maneno yake ni kama siafu akiuma anabaki hapo.
Saying his issues, it's like a red ant who stings.
Kuna siafu ingine wakiuma utamkata chuko wa mwili, lakini kichwa iko hapo.
There are some red ants, once they sting, you'll take out the other side, but the head is still stinging you.
Amen.
Amen.
Hata mawe yakapigwa du du du, hata ugue vipi,
Even though they are stoned, even though they get sick,
akichangamuka ni yeye na mambo yake tu.
after they are okay, they have their own issues.
We ndugu, waenda wapi wewe?
Where are you going, brother?
Hujui kuna jehanamu?
Don't you know that there is hell?
Haleluya.
Hallelujah.
Amejisamehe mwenyewe.
He has forgiven himself.
Si niliwacha mimi haya maneno.
I already forsook all those issues.
Unaruka kipengee cha Mungu kinasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye alafu awache.
Then you're going away from the point. The one who covers his sin will not be prosper, but whoever confesses and then forsakes.
Mbona wewe unaruka kuacha na kuunga huku kujatengeneza?
How comes you're forsaking before you confess?
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasemaje chuo?
How does the Bible say?
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamai alafu awache, ndio rehema zitakuja.
Whoever covers his sin will not prosper, but whoever confesses and then they forsake, then the mercies will come upon them.
Wewe umeruka kuungama kusema ile kweli, ndio huendi tena huko kwa ulevi, kwa hayo machafu,
You've not confessed. Truly, you don't go to wine beavering and all the dirt.
uliacha kweli, lakini hapa ndani husikii hukumu.
You've forsaken truly. But don't you feel condemned in your heart?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wa ndugu na wadada na wamama,
All brothers and sisters and women,
maana liliandikwa pale.
because it was written,
Mbona wewe kile kipengee wakiruka waruka tayari?
how comes you're not going into that point?
Wakiruka kwa nini?
You're going away from the point.
Inaitwa haya, maneno kama haya.
It says it's okay. Such words.
Na ya Paulo alisema mimi sionei haya Injili,
And Paul said, I'm not ashamed of the gospel,
maana ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu.
because it's the power of God that brings salvation.
Haya maneno kama haya.
This, such words and such tidings.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini je, na utaona neno hilo ukihubiriwa litakuhukumu kwenda, utaona unakaa na kuhukumu kwenda tu wewe na wewe na wewe.
But how? Once you confess that word, once you're preached to, you're condemned. And condemnation is with you.
Kweli hufanyi tena, hulewi tena, hufanyi tena maovu hayo, lakini utaona uko hukumuni kila siku.
Truly, you don't go into it. You don't go to wine beavering. You don't do the evilness.
Na wewe uliingia msitu gani?
But you are always condemned. Which bush did you get into?
Haleluya.
Hallelujah.
Wangoja mawe.
Are you waiting to be stoned?
Sasa atakuja mawe, hujui atakuinua.
So the stones will come and you don't know how it will be.
Mawe yanaweza kuja hata hiyo njia ya kwenda kwa Yesu kama vile mama alivyojua bila kuongozwa, huo ufahamu wa kwenda kwa Yesu uukose.
The stones can come, and the way to Jesus, just like the woman did, you will even miss it out.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo ufahamu hata wa kusema mimi na maneno haya usiweko tena.
The know-how will no longer be there to say that I have this.
Wakaondoka na mizigo yao wale wazee waliomshika yule mama.
And the elders left with their burdens, the ones who caught the woman.
Kila mmoja alishindwa kupiga mama huyu mawe, maana alihukumika, wewe hupendi mkeo, na wewe si ni muongo, na wewe ni mtu wa uchungu, wewe mtu usiyehesabu watu bora, wewe mtu wa wivu.
Everyone was unable to stone the woman because they were condemned that you don't love your wife, you're a liar, you're one who is bitter, you are one who doesn't esteem other better, you are one who is jealous.
Zote ni dhambi hizo.
All that is sin.
Wakaondoka na hukumu zao.
And they left with their condemnation.
Usiwe hivyo.
Don't be like that.
Yesu alikuitia utakaso.
Jesus called for salvation and cleansing.
Anataka akutakase Bwana Mungu wao mwanzilishi.
He wants to cleanse you, the Lord God of our founder.
Ukimwamini yeye katika Bwana Yesu,
Once you believe in him, in the Lord Jesus,
utaona hata ukaleta zawadi nzito kwa mhubiri, pasa shika hii.
you see, even though you bring a gift to the preacher, but you'll still have the condemnation.
Lakini ukiondoka bado kuna hukumu na wewe.
What about you?
Kule Malindi ulienda fanya nini?
In Malindi, what did you go and do?
Wajaribu kuizima hiyo sauti.
You want to hide it?
Ni sauti ya Bwana anakutaka utakasike, anataka akutakasike upate baraka.
It's the voice of God that wants you to be cleansed, to be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaondoka wakaenda
And they left
na hukumu zao.
with their condemnations.
Siwe hivyo.
Don't be like that.
Siwe hivyo.
Don't be like that.
Mwe watu wa kutii sauti ya Mungu.
Be people who obey the voice of God.
Tusomee Yeremia 22:21.
Read for us Jeremiah 22.
Mungu huzungumza na watu siku za kufanikiwa kwao, kabla mabaya hayajaja.
God speaks with people during the days of their prosperity, before evil comes.
Lakini mwanadamu hupewa na shetani roho nzito, moyo wa jiwe.
But the devil gives the heart of stone to men.
Mlio hapa, mlio nje kwa duniani.
Those who are here and live streaming in the whole world, hallelujah.
Haleluya. Waweza kuwa mwimbaji kwaya, hata sauti ni kama ya malaika, lakini una hukumu ya Mungu inakufuata.
You can be a psalmist and a good singer, but you have the judgment of God with you.
Tengenezeni maneno ya roho zenu.
Amend the issues of your hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuimba hakutawaokoa, wala kuhubiri kama umeme hakutaniokoa.
Singing will not save you. Preaching will not save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Iwapo hapa ndani yangu kuna hukumu.
If in your heart you have the condemnation,
Yesu naye akasema, mama, mimi nami sikuhukumu, enda zako.
Jesus said, I will not condemn you, woman. Go your way.
Haya, kama unajua kweli wewe ni mzinifu, enda huko usifanye tena.
If you know you're an adulterer, go your way and sin no more.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yeremia 22:21, nafikiri ni hapo tu.
Read for us.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema, sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kuto kuitii sauti yangu.
Endelea, endelea.
Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote.
Ndio.
I spake unto thee in thy prosperity, but thou sayest, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyest not my voice. The wind shall eat up all thy pastors, and thy lovers shall go into captivity. Surely then shalt thou be ashamed and confounded for all thy wickedness.
Haleluya.
Hallelujah.
Uhubiri hautaniokoa, udaraja hautaniokoa.
The preacher will not save you. The church elder will not save you.
Amen.
Amen.
Ubishopo hautaniokoa,
My Bishop Zim will not save me.
kuwa mwimbaji hakutaniokoa.
Being a singer will not save me.
Muwe watu wa kutengeneza maneno ya rohoni mwenu.
Be people who amend the issues of your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema, nalisema na wewe siku za kufanikiwa kwako.
He says he spoke to you during the days of your prosperity.
Huumwi, kazi ni nzuri, nyumbani ni amani, lakini uko kwamba mimi nilisema na wewe.
You're not sick. The works were good. There is peace at home. But I say to you, yes, there's peace at home.
Ndio nyumbani kuna amani, biashara zako zaenda vizuri, lakini mbona wewe?
Your businesses are going on well. But how comes?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona wewe?
How comes?
Mbona wewe?
How comes in Malindi and in Voi and in Nairobi, what did you do?
Kule Malindi na kule Voi na kule Nairobi ulifanya nini? Umestawi kweli?
You are Truly prosperous, you don't have a problem, you're filled, and the children go to school, the merchandise are well.
huna shida wala washiba, watoto wanasoma, biashara ni safi. Lakini kukiwa na dhambi, Mungu huzungumza.
But when there is a sin, God speaks.
Shetani ni mwongo.
The devil is a liar.
Anapokuangusha hata kwambia utaanguka.
When he makes you fall, he'll not tell you so.
Anapokuwinda ufilisike hata kwambia utafilisika.
When he wants you to go bankrupt, he'll not tell you.
Ataanza polepole na kunyang'anya upendo na mkeo,
He'll start taking away love from your wife and despise.
dharau. Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo waenda hivyo.
Now you're going your way.
Na Waswahili wanasema
And the Swahili say, if you don't
usipoziba ufa utajenga ukuta. Ni ufa huo uzibe huo.
repair the crack, you're going to build a wall. You should fill it.
Muwe watu wa kuziba nyufa, maana ukuta utakujaanguka, na ukuta ukianguka
You should be able to fill the crack because the wall will come and fall off. And once the wall falls off,
ni gharama kujenga tena.
it's costly for you to rebuild it again.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukuta ukianguka ni gharama kujenga tena.
Once the wall falls, it's very hard to rebuild it.
Ndio anasema mimi nilisema na wewe siku za kufanikiwa kwako.
That's why he said he spoke to you during your prosperous days.
Muwe watu wale wa kutii Mungu siku za kufanikiwa kwenu.
Be people who obey God during the days of your prosperity.
Ndio mimi nilikuwa humu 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 humu.
I was right here,
Lakini Bwana akanijalia kutengeneza, kutengeneza, kutengeneza.
but the Lord enabled me to amend.
Nilikuwa nikishinda humu, nikipata jambo niko humu.
When I get an issue, I'm right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nilikuwa na kombo nyingi kwa sababu ya laana kutokana kwa wazazi wangu,
And I was crooked because of the curses from my parents,
na maovu mengi na machafu mengi na dhiki nyingi maishani mwangu zikaja.
and a lot of iniquity and uncleanness, and a lot of tribulations in my life.
Maana chuo kinasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Because the Bible says, whatever you sow, you shall reap.
Nikawa nimevuna nilichokipanda, chungu wa rohoni kwa wazazi.
I had reaped whatever I had sown. A lot of bitterness with my parents.
Baada ya hapo nikashiriki dhambi nyingi, machafu mengi hapo mjini.
After that, I partook in so many sins. A lot of uncleanness in our home, please.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mwili wangu ukaoza, dhiki nyingi.
So my body decayed. A lot of tribulations.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nashukuru Mungu kwa ufunuo aliopewa baba missionary kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake, na dhambi ili utakaswa nayo.
But I thank God for the revelation given to missionary that the hindrance of one's good is their sin. And for you to be cleansed from the sin,
Yesu anasema tukisema hatuna dhambi
Jesus says when you say we are not sinful, we are lying to ourselves.
twajidanganya wenyewe. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na udhalimu wote.
When you confess our sins, He is faithful and just. He will cleanse us from all unrighteousness.
Ukisoma Yohana wa kwanza 1:8 kuendelea,
When you read 1 John 1:8, when you say we are not sinners or you don't have a sin, because you're putting on a good suit and you have a tie, and you're preaching, you say you don't have a sin, and you have evil thoughts, you have no peace with your wife, you're not faithful, you are eating what's not right.
tukisema ya kwamba hatuna dhambi, maana umevaa suti, umefunga tai, hata ninahubiri wasema huna dhambi, na hapo umejaa mawazo mabaya, huna amani na mkeo, huna uaminifu, unakula visivyofaa. Haleluya!
Hallelujah.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi tu waongo, twamfanya yeye kuwa muongo.
When you say we don't have a sin, we are liars. We see him as a liar.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha
But when you confess our sins, he is faithful and just and cleanses us.
na udhalimu wote wote wote.
Yes. From all unrighteousness, all unrighteousness, all unrighteousness.
Haleluya! Mbona wewe akataa kusafishwa?
Hallelujah. So you want to be cleansed.
Akataa kusafishwa kwa nini?
Why don't you want to be cleansed?
Na njia tulipewa na Bwana Mungu wa mwanzilishi, ungameni dhambi zenu kwa ninyi na kuombeana.
And we were given the ways by the Lord God of our founder. Confess your faults one to another and pray for one another.
Ukisoma Yakobo 5:16,
When you read James 5,
Yakobo 5:16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
James 5:16, confess your faults one to another and pray for one another, you'll be healed.
Hiyo ndiyo njia ya kusafishika.
That's the way to be cleansed.
Kusoma Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye alafu awache.
When you read Proverbs, one who covers his sin will not prosper. Whoever confesses and forsakes, you'll say you forsook.
Wewe wasema niliwacha, ni nani shahidi hapa duniani kwa huo uovu wako?
Who was the witness on the earth for your iniquity?
Umuongo, unachokificha huwa bado ni hazina kwako.
You're a liar. Whatever you are hiding is still a treasure to you.
Huwa haya maneno kesho bado unayapenda.
You still love those things tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Waficha nyoka humu nguoni, si ataendelea kukuuma?
You're covering a snake with you, it will continue biting you.
Lakini Biblia inasema akashifuye neno
But the Bible says, whoever goes against a word, they have friends.
anajipatia marafiki, na rafiki ni Bwana Yesu.
And the friend is the Lord Jesus.
Kiungama dhambi zako, rafiki ni Bwana Yesu, na rafiki Yesu anaongoza watu nuruni, si gizani.
When you confess your sins, the friend is Jesus. And the friend Jesus leads people to light, not to darkness.
Haleluya. Mbona wewe mkataa rafiki Yesu?
Hallelujah. Why are you forsaking Jesus?
Anasema ungama dhambi yako, nitolee.
He says, confess your sin and give it to me.
Wasema nikupoteza.
You say you are losing.
Wakataa rafiki Yesu, abarikie.
You are living Jesus who blesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamtafuta rafiki Yesu.
I had to seek Jesus as a friend by saying the truth.
Kwa kusema kweli. Kwa kusema kweli.
By saying the truth.
Kwa kusema kweli.
By saying the truth.
Ile laana ya kutokubali maonyo ikaondoka.
The curse of not accepting warnings went.
Leo nasikia kupokea mwingine akihubiri, mwingine akihubiri.
Today I feel like receiving when another preaches.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia furaha sana kusikiza mwingine.
I'm so much joyful listening to another.
Na roho hiyo sikuwa nayo, maana ilikuwa ni laana, nilikataa kusikiliza baba.
And I didn't have that spirit. Because it was a curse. I refused to listen to my father.
Baba alizaa vijana wengi, tukabaki wawili,
My father begot so many sons and we were left the two of us and other girls.
na wasichana ndio walikuweko. Sasa alikuwa akienda mtaani akirudi,
So when he goes to the village and comes back,
tumebaki mimi na mkubwa wangu ambaye naye ni marehemu.
we are left with my eldest brother, he's the left.
Basi anatupenda, njoni hapa, anatuonya, nataka muwe na heshima, muwe na maneno mazuri huko mtaani, muwe vijana wazuri kama Rimba mwenyewe.
So he says, come here. He warns us. You should be honorable. You should obey and have good words in the village. You should be good boys, just like Rimba himself.
Naye alikuwa na heshima kweli huko mtaani.
And he really had a lot of respect.
Anaitwa Mzee Rimba, ni mzee wa hekima nyingi.
He was called that Rimba is a very prudent one.
Hata wazee wa masabu chifu na wazee wale wa kuamua maneno
Even the sub-chiefs and the elders who decide on cases
wanamtaka wakati wa maneno magumu magumu, wanamuita ayaamue.
calls him to come and resolve some disputes.
Kazi hiyo yeye aliikataa hii ya kushinda kwa magogo ya wazee na sijui nini maofisi hayo.
He refused that work, to go in the sittings of elders.
Lakini wakamwambia,
But they told him,
hii tumekutaka wewe mzee wa kusaidia sabu chifu au chifu,
we want you to be an elder who assists the sub-chiefs,
lakini umekataa. Haya basi wewe uwe hivyo, lakini wakati tuna jambo limetushinda akili tutakuwa tukikuita.
but you've refused, then it's okay. But if you have an issue, we'll call you over.
Maana walimtambua na hekima, na alikuwa na hekima nyingi kweli.
Because he was very prudent.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa wakimuita mimi nasema wamekosa mtu wa kuita.
So when they call him, I say, now they have lacked someone to call him.
Huyu ndiye wa kuita, huyu akaamue maneno.
Do they have to call such a person to go and decide?
Mtu ambaye hapa nyumbani ameshindwa kuamua maneno, njaa iko na pesa anapata, anazipeleka.
One who cannot even resolve issues at home.
Au
How is that so?
siku moja nikaandamana na yeye, maana ndugu yetu hapo mji wa kando alikuwa sabu chief.
So one day we went with him because we had a brother who was a sub-chief.
Sasa kuna mwembe mkubwa ndio eneo la kuamua maneno hapo.
There was a very big mango tree where we used to resolve the disputes.
Watu waliokosana na wake zao, viti vinawekwa, wanaamua.
People who had misunderstanding with their wives.
Siku moja akaitwa, nami nikaandamana naye, maana ni kijana babangu.
So one day he was called. I went with him.
Nimefuata babangu, nani atanifukuza?
I was following my dad.
Ukinifukuza huo umemwambia ondoka na mwanao.
So if you chase me, then it means you're telling him to go.
Ni maneno ya wazee, lakini nami nikaachwa nimeketi hapo nachora chini tu kama Bwana Yesu. Lakini nasikiliza wanayoongea.
There are issues of the devil, but I was writing just like Jesus.
Oh, huyu mlume wangu sijui akanifanya hivi.
Oh, my husband, he did this to me.
Oh, sijui halali nyumbani.
Oh, he doesn't sleep at home.
Halali nyumbani unamfanyaje mpaka halali nyumbani?
What do you do to him until he doesn't sleep at home?
How? Basi mazee hayo maneno yakawa yameshinda wazee walalo, wameshinda nini, akaitwa baba.
So my father was called to come and resolve all these issues.
Baba akiyakata, ameyakata, wanasema hapo ni mwisho.
When my father says this, they say, that's the end.
Dismiss case. Nyundo inagongwa go.
And they hit the hammer.
Mzee Rimba ameamua.
Oh, Rimba has decided it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aheshimiwaye hivi, mimi nasema hawa wamekosa mtu wa kusikiliza.
One who is honored in such a manner, then I see that they've lacked someone to listen to.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilifika mahali akili zimeoshwa za masomo.
It got to some point I had no understanding in school.
Nikiangalia mwalimu hivi anaongea, naitwa ninaota mchana.
When I look at the teacher, it's like I'm daydreaming.
Haya Rimba jibu, yani jibu nini?
Okay, Rimba, answer yes, yes.
Si wewe unaniangalia mimi nafundisha.
You have been looking at me teaching, and all the students laugh.
Wanafunzi wanacheka wa. Na zamani sikuwa hivyo.
And by then I wasn't like that.
Laana. Laana.
A curse.
Shukuru Mungu Baba missionary kwa ufunuo huu.
I thank God of our founder missionary for this revelation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa kuhubiriwa na kufundishwa, wahubiri hao wa Miracle Revival.
But by being preached and being taught, these preachers of Miracle Revival, hallelujah.
Haleluya. Lakini mimi sijivunii kuhubiri.
But I'm not proud of preaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuhubiri na wewe unafaa kuhubiriwa.
You can preach, and you should be preached to.
Hata mtu akaokoka, hata ni nani aseme umeniongoza nimeokoka, hata siviti hapa moyoni hapa.
Even though one is saved, I don't even feel it when you say you are saved because of my preaching.
Hata silali navyo basi, hati fulani aliokoka, maana mimi ndiye nilimwombea, kwani mimi ndiye nilimponya?
Am I the one who healed the person?
Aliponywa na Yesu.
They were healed by Jesus.
Wewe unaweza kuwa na utu wa kutengeneza na uombee mtu apone, maana umemuongoza kwa Yesu, ameamini Yesu.
You can have an issue to amend and pray for someone and then be healed because you have let them believe in Jesus.
Lakini wewe una kitu cha kutengeneza.
But you have something to amend.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Let's clap to the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata Bwana Yesu alisema, wanaowaambia hawa wanaitwa Mafarisayo, shikeni, lakini jinsi ya mwenendo yao msifuate, maana wao wanaotaka mizigo na wenyewe hawabebi.
And the Lord Jesus said, whatever you tell these people, they are called the Pharisees, uphold it. But don't go by their ways, because they have the burdens and they don't carry them.
Wanasema penda mkeo na wenyewe hawapendi.
They say love your wives, but they don't do so.
Tii mumeo na wenyewe hawatii.
Be submissive and they don't do it.
Tolea Mungu zaka na wenyewe hawatoi.
Give tithe and they don't give.
Wanasema mimi nimejitoa tayari kwa Yesu.
They say they have given themselves to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ninyi shikeni, kwa mna kampuni kubwa kubwa, hawa watabaki wa kuomba omba omba omba
But you should uphold. You're going to have very great companies. They'll still be begging and begging.
na kusema watu siku hizi kuna upendeleo.
And say that there's favoritism.
Upendeleo huko.
Yes, it's there.
Huko upendeleo
Yes, favoritism is there in God.
kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na wale wapenda, wewe upendi.
He works with those who love and you don't love.
Akupendelee kivipi?
How come, why does he have to favor you
Hata abariki njia zako na wewe wazuia zaka ya Mungu kwenda kuangalia mayatima.
and bless you and you don't give out your tithe?
Hamusomi mmoja alikufa masikini, akaacha madeni, na alikuwa pastor.
Didn't you read that one died poor and left the debt, and he was a pastor?
Mama akamwambia Elisha, usiwajua mume wangu alikuwa bishop.
And the mother told Elisha, you saw my husband was a preacher and he has left debts.
Haya, alikufa na ameacha madeni. Hivi wadeni wamekuja wachukue wanangu wakauze.
The debtors have come to take my sons to go and sell them.
Elisha akamwambia sasa nifanyeje?
Elisha said, now what should we do?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tusomee hapo tena tumalize.
That's it. Read for us Jeremiah.
Hapo Yeremia hapo. Kwa kwingine mtasoma wenyewe huko, sijui ni Marko, sijui ni Yohana.
You're going to read the other verses on your own.
Hizo vifungu nimefanya reference, mtasoma wenyewe.
All the references that I've made, you'll read.
Muwe watu wa kusikiliza sauti ya Mungu kabla mabaya hayajaja.
Be people who listen to the voice of God before destruction comes.
Mungu anawatakia mema vijana, wasichana, kina baba,
Boys, girls, men and women,
matajiri kwa masikini, maana Mungu anawatakia baraka na amani.
the poor and the rich. God wants blessings for you.
Unakufanikiwa, Mungu anakutakia kudumu kufanikiwa huko.
God wants you to endure in prosperity.
Tusomee.
Read for us.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema, sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kuto kuitii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote.
I spake unto thee in thy prosperity, but thou saidest, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyest not my voice. The wind shall eat up all thy pastors, and thy lovers shall go into captivity. Surely then shalt thou be ashamed and confounded for all thy wickedness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpenzi wako ni njia zako bado ni nzuri.
Your ways are well.
Hakuna kuharibifu kwa biashara zako.
There is no destruction in your businesses.
Mpenzi wako biashara inaendelea vizuri, hakuna vikwazo.
Your businesses are well. There are no obstructions.
Lakini hapa wasema kutoa ni upuzi.
But you say giving out is useless.
Upepo utakuja.
The wind will come.
Nyumbani mna amani, lakini huna utiifu.
You have peace at home, but you are not submissive.
Mume si kitu kwako.
The husband is nothing to you.
Uweza tamka lolote lile la kumfyolea, la kumhuzunisha.
You can speak anything to him,
Ijapo kuna kustawi ndani ya nyumba, mpenzi wako bado yuko, mume bado akienda kuko analeta sukari na majani, ela una mafyozi, lakini yeye anavumilia.
even though there's prosperity in your home. Your lover is still there. When your husband goes, he brings tea leaves and everything. You have insults, but he perseveres.
Yafanana hata kama hakuna mafyozi, maana anaogopa Mungu.
It's like there are no insults. Because if he has God,
Hiyo roho yake itakuja rudi huku nyuma huku.
his spirit will come to get to the back one day.
Upepo umewalisha wapenzi wako sasa.
And the wind has Been eaten by your lover.
Ndio watafuta mlango sasa wa kanisa uko wapi?
So you're now seeking for the door of the church.
Na alisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako.
And he talked to you during the days of your prosperity.
Shida haijaji, amani bado iko ndani ya nyumba na hukumu iko.
The problems had not come. Peace was in the house. And
Mungu anakuambia si wewe ni mtu wa mafyozi.
God says that you're an insulter.
Kutii mume kuhubiriwa, wasikia hukumu hapa ndani hapa.
When you are being taught about submissiveness, you feel condemned.
Lakini wasema mbona ananiletea chakula?
But you say, how comes he brings food?
Na mbona nikimwagiza leso ya kila mwezi ya Abudala ananiletea?
But how comes he brings me every fabric that I want?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mpenzi wako huyu utakuja mkosa siku moja
This lover, you'll come and miss him out one day if you don't confess and repent.
usipotubu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ananitunza kweli na kunilea kweli, lakini mbona mimi na misemo ya kukwaza?
Truly, he's taking care of me and taking care of me. But how comes I have offensive utterances?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona nina misemo ya kuumiza roho?
How comes I have offensive utterances?
Mungu wa watu wa kutengeneza maneno yenu kabla wakati haujafika.
Be people who amend your ways before the time comes.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nalisema nawe siku za kufanikiwa kwako,
He says, I spoke to you during the days of your prosperity, but you did not want.
lakini wewe hukutaka. Muwe watu wa kutengeneza maneno yenu siku za kufanikiwa.
Be people who amend your issues during the days of your prosperity.
Na uwezo huo uko kwa Bwana Yesu.
And that ability is in the Lord Jesus.
Yeye anaweza kukupa uwezo huo.
He can give you that ability.
Mimi alinipa, natengeneza mpaka kesho.
He gave it to me. I'm amending to death.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Usije ukawa kama yule mwanamke amefumaniwa ndio anajua mlango wa kanisa uko wapi, Yesu yuko wapi.
Don't be like that woman who was caught in the act, who was now knowing where Jesus is.
Mungu hafurahii na kuteseka kwa mwanadamu.
God never rejoices when man is afflicted.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri atafutaye Mungu siku za kufanikiwa kwake.
Blessed is the one who seeks God during the days of their prosperity.
Wapenzi wako wataendelea kudumu na njia zako zitaendelea kufanikiwa na amani yako itaendelea kudumu.
Your lovers, they'll continue enduring, and your ways will go on being prosperous, and your peace will be enduring.
Haleluya. Na baraka zako zitaendelea kudumu.
Hallelujah. And your blessings will be forever.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Unatupenda yeye Mungu wetu, kutupa kila wakati maonyo, mafundisho. Jalia ndugu hawa ufahamu. Ufahamu Bwana wajalie. Umeona wanakutii, si siku za kufanikiwa. Shetani amewapa ukaidi kutembea ndani ya kanisa huku wanakaidi neno lako. Lakini shetani ametia moyo mgumu usiokiri mbele zako manyonge yao, njia zao, maana wapenzi wao bado wako. Wasiwe watu hawa wa kutafuta milango, wa kutafuta wewe siku za mabaya, maana wewe hupendezwi na mwanadamu kuteseka. Wawe wale watio Mungu wewe siku za kufanikiwa kwao, baraka ziko, uzima uko. Wewe unapendezwa na mwanadamu atubue dhambi, atafutaye utakaso, maana hupendezwi na mwanadamu kuteseka kwa sababu ya dhambi. Sante Bwana kutenda, umjalie kila mmoja aliye hapa aliye nje kuwa yule atie wewe Mungu siku za kufanikiwa kwake, asingoje mabaya yamekuja, maana hakuna ajuaye saa wala wakati. Sante Baba, nakushukuru kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, uliye hapa uliye nje, je, unapohubiriwa, unaposikia la Mungu, nimekwambia la Mungu ni mizani.
My dear brethren, who is loved by the Lord Jesus, who is here in live streaming, when you are preached to, when you hear the word of God, I have told the word of God is a weighing scale.
Mawe yamelemea wapi?
This, whatever side the stones are lying.
Ndio twaja.
So that's why we come.
Ukiona wewe mwepesi huko kunainuka kwako, kwa Mungu ndio kunainama.
When you see you are lighter on your side, and on the side of God it's going down, it means you have deficiencies.
Ni kwamba una mapungufu, tengeneza mapungufu yako.
Amend your deficiencies, your hatred, the murmurings you've got, the despise, not loving others.
Chuki, manunguniko unayo, dharau, kutopenda wengine, ni dhambi hizo zitakuzuia kuingia kwa mema.
Those are all sins that hinders you to get to good.
Mwambie Bwana, nijalie nisiwe kama yule mwanamke anayetafuta Yesu wakati wa mabaya.
Tell the Lord, enable me not to be that woman who was seeking Jesus in the time of evil.
Unijalie roho itiyo wewe Mungu siku za kufanikiwa kwangu.
Enable me a spirit that obeys you during the days of my prosperity.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Bwana Mungu wa kuokoa. Unatupenda Baba Mungu wa mwanzilishi kwa maonyo na mafundisho unayotupa.
Tajiri wa namna gani huu Baba uliompa missionary mtumishi wako ufunuo wa mafundisho haya. Baba, nakusihi ujalie watu wako, utujalie kuwa wale watio wewe Mungu siku za kufanikiwa kwetu, tusiwe wale wa kungoja mawe. Hupendezi na mwanadamu kuteseka. Mungu Baba, mwanadamu augue ndio umwambie tubu dhambi. Ana afya, wewe unazungumza naye. Anakufanikiwa, wewe unazungumza naye. Mabaya hayajaja, wewe unazungumza naye. Wajalie kutii sauti yako siku za kufanikiwa kwao, walio hapa, walio nje. Baba, wajalie kutii. Samehe laana ya kutotii, laana ya kutofundishika tangu kwa wazazi wao. Baba, uwaponye laana hiyo, wajalie kutii sauti yako siku za kufanikiwa kwao Baba. Maana wewe Baba Mungu upendezi na mwanadamu kuteseka, upendezi na mwanadamu kuteseka, upendezi na mwanadamu kuteseka. Upepo ulishe wapenzi wake, upendezi na mwanadamu kukukimbilia wewe, maana upepo umelisha wapenzi wake. Amani hakuna, dhiki imekuja, ndio anakutafuta. Ukawasamehe Baba ukaidi huo, ukaidi wa laana tangu kwa wazazi wao. Hawakukubali maonyo na mafundisho, wasijue wazazi walikuwa wanawaonya ili wasipatwe na mabaya. Ndio leo mhubiri anahubiri, lakini wanapewa ukaidi na shetani, maana walikaidi maonyo ya wazazi. Wasijue ni Roho wako anawatakia mema. Asante Bwana kutenda, kutimiza. Samehe, ponya kila mmoja Bwana. Ninakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, wajalie kutii siku za kufanikiwa kwao Bwana. Dhambi imemlemea ajitokeze, maana ulisema muji wenye mashauri mengi utaimarika. Muji wenye mashauri mengi utaimarika. Mbona angoje wapenzi wameondolewa ndio anatafuta Mungu? Wewe hupendezwi na mwanadamu kuteseka. Asante Mungu wa mwanzilishi. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana. Uwezo wa kukutii siku za kufanikiwa ushushe juu ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje, kote anayesikiliza. Umjalie uwezo huo wa kukutii wewe Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu siku za kufanikiwa kwake, ni katika ndoa, ni katika kazi, ni mwana na wazazi wake. Maana ulituitia utakatifu ambao bila huo hatuwezi kukuona Bwana. Asante kutenda. Asante Bwana kwa uwezo huo. Asante Bwana Yesu kwa uwezo huo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a word of prayer.
Nalitukuza jina lako Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na hakika umetukirimia mema Mfalme. Ndio maana kila wakati Baba unatumia mtumishi wako kutufundisha ili tukapate kusonga mbele katika imani Baba. Na umetuona Bwana jinsi tunavyoishi na roho ya ukaidi, tunasikia lakini hatuna roho ya utiifu. Ndio maana Bwana tunafanya kufumaniwa na mateso, ndio tukufuate wewe Mfalme. Tusamehe Baba siku ya leo, maana hakika umetumia mtumishi wako ili tukapate kuishi katika utakatifu. Tusamehe Bwana Yesu, tusamehe, ukatuajalie Kristo wa ajabu roho ya utiifu Baba, ukatuokoe na roho ya ukaidi Kristo wa ajabu, ututie nguvu Kristo, maana hakika wakati wa kufanikiwa Baba tumekuacha Baba, lakini wakati wa kufumaniwa na mabaya ndio tunakukimbilia. Tusaidie Kristo wa ajabu, tukaishi katika mema yako, tukaishi katika Utiifu wa mfalme wa ajabu, maana roho ya ukaidi imetukalia Baba. Katusaidie Kristo wa ajabu, katusaidie tutie nguvu, maana wenyewe hatuwezi. Utuokoe Kristo wa ajabu, tukaishi katika imani inayostahili Baba. Unapotutia nguvu Baba, hakika tutaishi katika utakatifu, maana hatuwezi wenyewe ila wewe unapotutia nguvu. Tusaidie Kristo wa ajabu, ututie nguvu Baba, tukaokoke katika hiyo roho ya ukaidi. Bwana Yesu, wakati wa kufanikiwa Bwana Yesu tukapata kukumbuka wewe, si wakati wa kufumaniwa, bali tuingie katika utakatifu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana hakika umetumia mtumishi wako. Angalia Baba, hivi sasa namweka mbele mtumishi wako Baba, hakika umemtumia Baba vya ajabu, ili tukapate kusonga mbele katika imani. Mtie nguvu Baba, mzidishie hekima na maarifa kwa ajili ya kanisa lako mfalme wa ajabu, na nyumba ya mwanzilishi Bwana usiache wala usipungukie, neema yako Bwana ikashuke, maana hakika tungepata wapi mafundisho kama haya kama si kumuinua mtumishi wako missionary. Katusaidie mfalme wa ajabu, ututie nguvu Baba, utuokoe na kila neno lisilofaa Kristo, ili kusudi Bwana mema yako yakatushukie katika kanisa lako. Ninafunga ibada hii mikononi mwako Baba, nikiamini uko pamoja nasi na kila mmoja aliyedai umemuumbia, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kuamini.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
May God bless us so much.